Kwenye mechi ya Young Africans ukiambia nigawe asilimia, bado nitakupa 30 kwa Young Africans, nitatoa 70 Kwa mwenyeji.
Kwa mwenyeji.
Kwenye mechi ya Simba nitatoa 40 kwa Simba, nitatoa 60 kwa Bravo. Kwa fakta gani? Tukianza na mechi ya Yanga, mpinzani ni bora, yani amekuwa bora, atakuwa na mapungufu yake kila kitu, lakini kwenye kundi ambalo wapo na Young Africans, yeye ndio mpinzani bora. Yupo kwenye mazingira ya nyumbani, anakwenda kucheza na timu aliyoifunga nyumbani. Regardless Young Africans alikuwa anapitia changamoto gani wakati anafungwa, hatuna garantia akirejea daraja lake atakwenda moja kwa moja kumatch ama kwenda kuwazidi Al Hilal kwa asilimia hiyo, ila football inaacha room ya yule atakayekuwa vizuri siku hiyo na silaha zake zote zikawa vizuri, kama alivyosema Geoff Master, ana nafasi ya ku turn around upepo na kuweza kubadilisha matokeo yale ambayo kila mtu alikuwa anayafikiria yakabadilika. Lakini favor ya soka la Afrika nayo tunaifahamu, ukiwa nyumbani kwa kiasi kikubwa inakufavor. Kuna mazingira Al Hilal anamfavor kwa sababu yuko comfortable, anaweza akaamua acheze free, matokeo yake akaenjoy zaidi yeye, wewe ukawa kwenye utumwa na pressure kubwa, mwisho wa siku usiwe clinical kwenye matumizi ya nafasi. Kwa hiyo inahitaji utulivu wa hali ya juu mno kwenye benchi la ufundi la Young Africans kwenye kusoma mchezo sekunde by sekunde, dakika by dakika, na namna watakaogawa kwa vipindi, muda gani washambulie, muda gani timu nzima iweze kupush mashambulizi, iweze kupumzika pia kuregain energy, iweze kupush tena mashambulizi. Ni vitu ambavyo vinahitajika kwa kiasi kikubwa kuwa kwenye asilimia 100 mno dhidi ya Al Hilal ili waweze kupata ushindi. Kwa hiyo hizo factors zinanifanya nafasi ya Young Africans ibaki kuwa ndogo dhidi ya Al Hilal. Though kwa kikosi tu kikosi, Young Africans wana match ile ugumu wa kikosi cha Al Hilal. Ukilinganisha ubora unakuta baadhi ya wachezaji Young Africans ni wakubwa mno dhidi ya wachezaji wa Al Hilal, lakini namna watakavyo apply mchezo, maelekezo ya mwalimu ni jambo tofauti ukilinganisha na tumeona wachezaji wa Al Hilal wanavyopokea maelekezo ya mwalimu na wanakwenda kutekeleza vile vile tena kulingana na mahitaji ya mchezo. Kama wako nyuma, utaona wana apply namna ya kusawazisha na wanakwenda kufanikiwa. Tumeona katika almost michezo miwili. Lakini kwa upande wa Bravo na Simba, wapo ugenini Simba, experience ya Bravo, namna ambavyo amekuwa akicheza na Simba ambavyo amekuwa akicheza. Simba amekuwa mgumu kuruhusu goli, wote tunafahamu hivyo, na Bravo amekuwa na mapungufu ya kuruhusu alafu akarejea mchezoni na amekuwa akicheza kwa energy kubwa.
Akarejea.
Kwa Simba anayo room ya kufunga goli. Lakini je, Bravo ambayo tuliona ilifunga goli ikatangulia magoli mawili ilikuwa dhidi ya Constantine, yakarudi na bado wakaweza kupata goli la ushindi.
Dhidi ya Constantine, yes.
Hiyo ndo Bravo. Yawezekana ukaifunga. Factor ambayo inampa advantage Simba, kama Bravo anaruhusu kufungwa muda wowote, ukipush unaweza ukawafunga, anakuja kuwa na advantage ya yeye haruhusu sana kufungwa magoli. Maanake hiyo ni advantage. Kama atakuwa kwenye mchezo mzuri mapema akatangulia, ana uwezo wa kuwazuia wasifunge, kwa sababu naye amekuwa na hiyo run ya kutoruhusu magoli, huku mpinzani wake amekuwa akiruhusu hata akiwa nyumbani.
Yes, hayo ni mazingira ambayo Elbogasti anayaona kwa upande wa timu zetu hizi mbili, lakini hesabu za Young Africans na mahitaji yao wanahitaji kwa kiwango gani yataanza kuonekana leo saa 6 usiku baada ya mechi ya MC Alger na TP Mazembe.
Yes. Yes.
Mechi yao itakuwa saa 4.
Saa 4 inaanza saa 4.
Ya mechi saa 4.
Mechi saa 4 MC Alger na TP Mazembe.
Yeah.
Kwa hiyo mashabiki wa Yanga hii leo mna shughuli nyingine ya kuifuatilia kwa ukaribu kabisa.
Yanga anaanza kucheza leo.
Yanga anaanza kucheza leo. Alafu Jumapili atakuwa na shughuli yake nyingine. Kwa hiyo kitu kizuri watakuwa na siku nzima ya kesho Jumamosi kupeana moyo na kushika kalkuleta na kuanza kupiga kwamba bwana, baada ya jana tunahitaji hiki, bili na bili, boja na boja.
Yes.
Sawa bwana, makufuri ya Kichina.
Na wachezaji pamoja na kocha na viongozi wa Young Africans wanatakiwa tu, nadhani ile mentality ya kwamba ni mchezo mgumu, yani wa kuwania kufuzu, inatakiwa ibaki pale pale regardless ni IBENGE tunamfahamu, regardless ni timu imesha qualify hii, inatafuta tu kuongoza kundi. Yani hizo factors zote wakizitoa wakapeleka test ya kwamba hii ni mechi kama iko neutral tu,
Ya kushinda.
Na
yawezekana wakapata kitu.
Kwa sababu hii mechi ya leo, yani hii mechi ya leo mimi naamini ikimwagika sare leo au suluhu, hii mechi inatengeneza pressure ya mahitaji kwa Yanga, kwa sababu jambo litaonekana limekaa kwenye lipo kwenye mstari
Yeah. Yeah. Iko wazi wazi.
Na linawezekana.
vizuri. Yaani mechi ya leo ikitoka sare tu, Yanga atakuwa kwenye hiyo pressure kwamba kazi
Yes.
Yani MC Alger hata akidondi, yani akifungwa, akidondosha alama, ina maana yeah.
imebaki kwenu. Akifungwa, akitoka sare, yani itakuwa ni shughuli imebaki kwenu.
Na asubuhi nilikuwa namsikiliza IBENGE kwenye press aliyokuwa anaifanya. IBENGE kasema kwamba mchezo dhidi ya Yanga sio mchezo muhimu, lakini ni mchezo mgumu.
Awoso washafuzu. Wanaitwa wanampenda sana Ibenge. Bana,
Sija akaingia kwenye mfumo.
Sasa hiyo ndivyo hiyo nimeitem kama mind game. Yaani nimeiweka kwenye engo ya mind game.
Mind game, yeah. Sio muhimu.
Yes, kama hujakomaa kiakili unaweza kusema da, huyu anataka kutuachia. Ama huyu atafanya rotation sababu si ashafuzu.
Sasa ashafuzu.
Kwa hiyo mchezo kwake haoni kama ni mchezo una umuhimu.
Nimekumbuka story ya Ibenge kasema Simba walikuwa wanapuliza dawa. Watu wakasema mlimfanya rafiki akawashona.
Ibenge aliwaambia msitupulizie dawa kama Simba. Hapo alipofika uwanjani wakajua atafanya urafiki, kawashona mbili.